Habari ndugu yangu, karibu katika channel ya Way of Success, na kitu ambacho nakuomba usisahau, kama wewe ni mgeni katika channel hii, naomba usisahau kusubscribe, pia kulike, kushare, bila kusahau na kucomment. Na pia kama video itakuwa umeipenda, naomba ubofye alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ninapo upload new video. Yeah. Leo naenda kushare na wewe jinsi gani unaweza ukapata wazo la biashara. Ni vitu gani ambavyo uangalie sana ili uweze ukapata wazo la biashara zuri ambalo linaweza kukuingizia kipato au ambalo linaweza kukupa mafanikio makubwa sana katika maisha yako. Yeah. Bila kupoteza muda, ngoja kwanza tuanze. Yeah. Jinsi ya kupata wazo la biashara, kwanza unatakiwa kuna hivi vitu vya msingi ambazo unatakiwa uviangalie. Kitu cha kwanza unatakiwa uangalie nini wewe unaweza kufanya. Yeah. Hicho kitu ni cha msingi sana. Unatakiwa ujitathmini wewe ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya au ni biashara gani ambayo unaweza ukaifanya na inaweza kukuingizia nini kipato. Kwa hiyo inabidi ufikirie kwanza wewe ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya. Kwa hiyo ukisha kufikiria wewe, hii itakupa urahisi wewe kuchagua biashara ile ambayo unaiona wewe unaiweza kuifanya. Na unaweza ukaifanya na kweli ikakupa nini mafanikio makubwa. Kwa hiyo unatakiwa ufikirie yani. Kaa chini, kachukua daftari lako, jifungie mahali, anza kufikiria nini mimi ninachoweza kufanya kwenye hii dunia. Kufikiria pale kitu ambacho unaweza ukafanya. Na kitu cha pili, angalia tatizo gani lipo katika ile eneo hilo ambalo unaishi. Kwa sababu nataka nikwambie kitu kimoja. Yaani watu wengi waliofanikiwa katika maisha wamejikita sana katika kusolve, yani kutatua matatizo ya watu. Maanake ukitatua tatizo la watu, ukitatua matatizo ya watu, mtu kutoa ile pesa yake inakuwa ni rahisi sana. Sababu anaelewa ametatuliwa shida yake, ameshasolviwa shida yake. Kwa hiyo wewe angalia tatizo gani ambalo wewe unaweza ukalisolve na fanya uchunguzi kwanza. Kabla hujaanza biashara yote, fanya uchunguzi kwanza. Angalia tatizo gani ambalo unaweza ukafanya ukalitatua wewe. Na ukitatua tatizo, pesa itakufuata yenyewe. Pesa itakuja yenyewe kwa sababu mtu hataona shida kukulipa pale ambapo umemtatulia tatizo lake. Ndio maana unaona watu wengi sana saizi wafanya biashara au watu wenye mafanikio makubwa wamejikita katika kutatua matatizo ya watu. Mfano labda kina Mo amejikita katika kutatua tatizo na nini? Labda la vyakula hivi. Sababu mtu anaweza kanunua juisi, vinywaji, si kufanya nini. Kwa hiyo ametatuliwa tatizo lake, mtu ana kiu, anaenda pale anakunywa kinywaji cha baridi. Kwa hiyo ameshatatuliwa tatizo lake. Hata kutoa ile hela yake ile haoni shida na wala hamna hata nipunguzie sijui nini. Anaona ameshatatuliwa shida yake. Kwa hiyo jikite katika kutatua matatizo ya watu. Ya. Na hapa ninapokuambia ujikite katika kutatua matatizo ya watu, kama umeona wewe unaweza kufanya biashara fulani na ulipofanya uchunguzi ukaona tatizo lipo sehemu fulani. Kwa hiyo kitu ambacho nakushauri ndugu yangu, ailisha hilo wazo lako ambalo yani kitu ambacho unaona unakiweza kifanya. Jaribu kujifunza hicho kitu, hilo tatizo ambalo lipo katika ile eneo na jaribu kutafutia ufumbuzi kama unahitaji mafanikio zaidi. Kwa hiyo ndio hivyo, jikite katika kutatua matatizo ya watu. Kwa hiyo kama unaona kuna tatizo fulani wewe litatue. Hii itakusaidia sana wewe kufanya ni kufanikiwa katika maisha. Ya. Na jinsi nyingine ya kupata wazo la biashara, kwa unatakiwa kuna maswali ambayo unatakiwa ujiulize. Why me? Kwa nini mimi nataka kufanya hii biashara? Au kwa nini mimi nataka kukua saizi kujiingiza katika kufanya biashara? Na why now? Kwa nini sasa? Kwa nini sasa nataka nifanye hivi? Kwa hiyo ukiwa unajiuliza haya maswali kama haya, hii itakupa urahisi sana wewe kufanya kupambana kusema why me? Kwa hiyo mimi, kwa nini mimi nataka kufanya biashara? Sababu nataka kufanya biashara sababu labda nataka kuinuka, labda nataka kutoka kwenye hali ambayo ni kutoka kwenye stage ambayo niliyopo kwenda stage nyingine, au nataka kutoka katika hali hii ya sasa labda hali ya umaskini kwenda katika hali fulani ya maisha fulani ya kati, au kutoka kwenye hali ya maisha ya kati kwenda kwenye hali fulani ya maisha ya kitajiri. Kwa hiyo ukijiuliza hivyo why me, na unaweza kujiuliza why now, kwa nini sasa? Unaweza ukajiuliza kusema, na majibu yako unaweza ukajipatia mwenyewe, kwa nini sasa nataka nifanye hichi kitu? Kwa sababu nimeona tatizo hili nitakiwa nilisolve mapema kabla asije katokea mtu mwingine akalisolve na yule mtu akapata mafanikio, hapo wewe umebaki unabaki unashangaa. Kwa hiyo utapoona problem wewe chukulia kama ni opportunity. Yaani unapoona tatizo, labda kama kijiji kina tatizo fulani, labda tatizo labda duka maduka ya simu hamna, labda katika eneo unaloishi, afa wana watu wanahangaika, wanaenda mpaka umbali mrefu kwenda kuchukua hizo simu.
Wewe chukulia kama ile ni opportunity. Yaani chukulia kama ile ni fursa ya kufanya biashara. Kwa hiyo pale wewe ndo tafuta mbinu kusema labda utaenda na utachukua zile bidhaa utaziweka pale watu jirani, kwa hiyo utakuwa watu umewatatulia tatizo la kwenda umbali mrefu kwenda kutafuta hiyo bidhaa. Kwa hiyo hapo ndugu yangu pesa itakuwa yani pesa mtu atatoa pesa yake bila kinyongo chochote. Kwa hiyo ndugu yangu, jinsi ya kupata wazo la biashara ndio hivyo, unatakiwa uangalie kwanza we nini unachoweza kukifanya. Na kitu kingine, jikite katika kutatua matatizo ya watu. Matatizo, kusolve matatizo, kusolve problem za watu ambazo zinawaface. Na jambo lingine ambalo nakusihi ndugu yangu, ili upate wazo la biashara, angalia watu wanataka nini, sio wewe unataka nini. Yeah. Kitu ambacho nakwambia, angalia watu wanataka nini, sababu ile bidhaa au ile biashara unayotaka uifanye utakuwa ununui wewe. Maana yake unafanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya watu, kuwapa hiyo huduma. Kwa hiyo inabidi uangalie watu wanataka nini, na wewe ndicho hicho kitu ukizalishe. Ukiangalia kwenye makampuni makubwa kama Amazon, wanaangalia watu wanataka nini, customer. Yaani wenyewe wamefocus katika kila wakati wanauliza wateja wao kusema vipi huduma, yaani wateja, mteja aipende huduma yako. Kwa hiyo hapa itakusaidia yani wewe kupata wateja wengi, na usijiangalie sana kusema bwana mimi naweza kitu fulani, bwana ndo nataka nikifanye cha. Baada ya kukiangalia kama naweza kitu fulani, kwa hiyo unatakiwa uwafuate watu wanataka nini na kwa wakati gani. Kwa hivyo ndugu yangu, ukifanya hivyo utapata mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo kuna video nyingine ambayo itafuata, nitaendelea kukuelekeza zaidi. Pia usisahau kushare, kulike, kusubscribe pia na kucomment katika channel ya Way of Success. Asante ndugu yangu.